Karibu Mwananchi Lamata.
Asante.
Hongera kwanza kwa Jacob's Daughter. Wapo ambao wameanza kufuatilia wewe Kapuni. Kapuni una deni. Na hili deni watu wengi sana huwa wanaliulizia hata kwenye mitandao. Kapuni tukaja Jua Kali na sasa hivi tunazungumza kitu kingine kabisa. Jacob's Daughter ni series ya aina gani kwa mtu ambaye haifahamu?
Ni series ya story kama series zingine, ni drama.
Okay.
Yeah.
Umetumia muda gani kuiandaa? Kuanzia uandishi mpaka production.
Unajua kwenye uandishi waga unafanya kitu taratibu taratibu, unajua. Kwenye mimi nilikuwa zaidi hata miaka 3 nyuma ilikuwa tu story inaandaliwa taratibu, lakini kwenye ufanyaji mpaka hii inakuja kusema imetumia mwaka mmoja. Nikija kwenda hewani sasa hivi.
Hivi kuna hizi series za nje, movies, watu wanatumia mpaka miaka 4 5 kuandaa. Wapo ambao pia wanadai hiyo ndio sababu ya hizo filamu zao kuwa na ubora zaidi. Unaamini katika hilo?
Nategemea, unajua filamu kusema muda mrefu watu labda hawezi kuelewa, ni kwamba inategemea mtu kaanza maandalizi lini. Mtu atakwambia hivi miaka 4 ni kwa sababu kuanzia story alivyoanza ku create story mpaka akaenda labda mwaka mzima anaiandaa tu story, akaja kufanya si kuandaa pre-production, kuandaa taratibu, wengine hawana haraka. Lakini kwenye kushoot inategemea sana mtu mwenyewe. Kama kila kitu kiko tayari hauwezi kushoot miaka 4, unashoot tu mwaka muda mfupi tu unamaliza. Inategemea sana, unaona wanaume miaka 4 ni kwa sababu inategemea na scene, ugumu wa scene, unakuta labda mtu anatumia muda mrefu. Na muda mrefu sana sio sababu mseme kufanya kitu kizuri. Kitu kizuri ni maandalizi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tusikariri katika hilo.
Kitu kizuri ni maandalizi. Ukishakuwa umeandaa kila kitu, inawezekana kufanya.
Katika kazi zako Lamata ambazo tunaziona na watu wanaendelea kuziona, imetokea ukanunua story ya mtu binafsi, labda mimi amenikumba nikakusimulia tukaenda nayo mjini?
Hapana, story sijawahi kununua kama story kabisa nanunua no. Lakini mimi story zangu zote naziona ni za watu. Ni za watu maana yake ni maisha ya watu halisi. Ndio maana unakuta stories zinagusa watu sana. Lakini sio kwamba kwa kununua, nikipiga story na wewe uniambia bana mimi kwenye ndoa yangu kuna hichi na hichi, nikipiga story na wewe bana mimi mchumba wangu alifanyia hivi. Yaani maisha yanayoandika kila siku ni ya watu siku zote. Kwa hiyo mimi ninachokifanya tu ni kuongeza tu WW pale, nikuongezee nini uenjoy, lakini ni maisha ambayo unajua watu wanaishi kila siku. Ndio maana unaona story ambazo watu hawashiki kuangalia kwa sababu ni kitu ambacho kipo kiasi kwenye maisha.
Okay, ukipiga story na mtu unawezekana ukachukua kipande pale.
Pande kimoja nikienda pale kaongeza nikaachana pale kinaenda.
Ishatokea mtu akwambia Lamata, mbona nimeona pale scene kama ambacho mimi nilikuhadisia?
Wengi tu kama watu wangu wa karibu ndio sana. Story zao zige sana kwenye.
Kwa maana wanapiga story na Lamata awe makini.
Kwa watu wangu karibu wanajua mimi hata mtu akiona kitu kizuri ananiambia bwana mimi Lamata, yaani hichi kitu nakijikia jamii kitakuwa kizuri. Na wewe kikuhadisia kama mwandishi unaona oh, kweli hichi kitu ni kizuri. Kinatumika kwa sababu ndio maisha yetu ya kila siku. Lakini pia kuna watu wanipigia simu, Lamata naomba nikuhadisie story kina watu labda wajifunze wafanye nini. Sasa ingine nitakuhadisia unaona tu ah, ni cha kawaida kama cha mtu. Lakini kwa sababu yeye kimemgusa kwa namna yake, anaona labda kinaweza kuwa kubwa kana kwenye TV, umeelewa? Oh, wengine nawasikiliza tu, wengine lakini asilimia kubwa sikai na mtu nataka nisimie story yake yote mwanzo yake atakupeleka kwenye TV, hapana. Hata kama itatokea hivyo, ni lazima itabadilika kidogo, huwezi kupata kitu kama kilivyokuwa vile vile. Inategemea makubaliano yeye na yeye.
Okay. Muda upi ni mzuri hasa kwako wewe kuandika story?
Ni usiku mara nyingi.
Usiku. Maana tunawasikia baadhi ya wasanii wanakuambia mimi studio nikipewa beat naandika, wewe usiku.
Oh, usiku na asubuhi sana, yani alfajiri na usiku tu ama, yani usiku mimi mara nyingi. Kwa sababu usiku ndio muda ambao umetulia na nini, nafikiri anafanya kazi zingine. Kwa mchana kwenye majukumu mengine, usiku nikipumzika ndo nikiamka naendelea na kazi.
Ndio na kazi, okay. Umesema mwaka mmoja Jacob's Daughter. Kazi gani ambayo ulitumia muda mrefu kuiandaa? Kati ya hizo ambazo watu tayari wanazifahamu.
Sasa unajua ukisema muda mrefu, unajua kazi zote zinaweza kuwa zimetumia muda mrefu. Hata Jacob's Daughter Tanzania sasa hivi ni ndani ya miaka 3 nimekamilika. Umeona pointi yangu ni kwamba kuanzia una create the story. Mfano kusema Jua Kali, story ya Jua Kali ipo toka 2007. Sasa leo utakuwa Kwa hiyo ni story ambazo una na kitabu kama hicho ulicho nacho hapo.
Bado inaendelea, okay.
Kwa hiyo unaandika kila kitu, matukio taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo nikisema naweza kuhesabia kuanzia matukio ya story yao na mpaka sasa hivi kwenye Jua Kali mimi matukio yangu makubwa bado sijaweka. Unaweza kama mimi na Jua Kali iko pale.
Na ni
Bado sijafikia kwenye yale matukio ambayo nikisema nchi inasimama. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula CB.
Na nilitaka nije hapo kwenye Jua Kali. Inasemekana Lamata unawabadilishia tu story juu kwa juu. Comment nyingi sana huwa zinasema hivyo kwenye Jua Kali. Mtu anakwambia huyu atafanya hivi, kesho unakutana na kitu kingine.
Sasa
Watu wanaanza kucomplain kwamba Lamata unabadilisha story.
No, huo ndio uandishi ngombe kitu. Mwandishi yote aliyefanikiwa, wewe nenda kasome kafuatilie kote huko, nenda huko. Utaona mwandishi ni yule ambaye wewe unachokifikiria sicho ambacho matokeo yake. Ndio hicho kitu ambacho watu wanakaa. Watu wanabeti.
Mimi naweza nikaweka siri leo nikasema hivi itatokea nini? Kila mtu atabeti pale.
Yeah.
Kesho yake watoto wanakosa hela. Sasa huyo ndo mwandishi bora na ndo hayo ndo mafanikio wanasema. Mwandishi ikiwa kila story wewe, hata wewe niambie, ukiwa unaangalia tu movie mwenyewe binafsi. Tukio linalofuata ukiwa unalijua, una enjoy Umeelewa?
Ah, hiyo
Sasa mimi hapo ndo nilipofanikiwa. Kwamba wangesema bana Lamata kile kinachoendelea tunakijua, sasa hiyo ndo mbaya. Lakini mimi kwangu mimi nimefaulu. Ya mimi itakuwa hivyo maisha, mimi stories zangu zote ziko hivyo, unachokiwaza mimi nakipindua ili moyo ukuume uendelee kuangalia.
Na moyo unauma sana.
Yeah, unaona comment pale nyingi sana. Afu hizo vitu viko like.
Uh-huh.
Ah, mtu anakuchana tu pale, anakuchana na kwa maelezo yake unamsikiza, kwa sababu when it comes to story, jamani, story ni ngumu, kila mtu ana mawazo yake. Na kama mwandishi ukisema msikize kila mtu, unaweza kwenda kubadilisha story yako wewe ambayo umefikiria ukaenda kuandika story za watu. Kwa mimi pale comment kazi yangu kusoma na kujifunza tu. Lakini storyline yangu mimi sijawahi kuipindua kwenye Jua Kali. Hamna mtu akaniambia hivi bwana huyu tumemchoka, tumtaki, tumtaki. Kesho huyo huyo. Bila huyo hatuwezi. Akuruka hata mwezi mmoja utasikia bila huyo sisi hatuwezi. Kwa hiyo mimi Watanzania nimewazoea. Kwa hiyo mimi nafuatisha storyline yangu ya story kwa sababu hiyo ndio ilipitisha mimi kazi yangu kupita pale. Kwa hiyo nafuatisha mstari wangu unasemaje, ikitoka hichi kitafuata hichi. Mimi sisikizi maneno ya watu. Kwa sababu nikisema maneno ingekuwa sasa hivi Jua Kali imeshakufa.
Yeah.
Yeah, mimi ndo mwandishi wangu.
Okay, umesema kwamba kuna matukio ya kupindua nchi. Kwa maana hiyo bado tuendelee Jua Kali tupo nayo sana.
Kuna sana, kuna mastori huko katikati huko watu watasimama. Kwa hiyo watu wajiandae tu, bado mzigo bado ni
Waigizaji pia vipi? Tuendelea kuona wapya?
Jua Kali kama unavyoiona huwa kila siku inaleta ladha mpya na inapindua meza kila siku. Ya, lazima mtaona. Hivi hadi ni Jua Kali, kwa hiyo jua liko hapo.
Unatumia njia gani Lamata kutafuta hawa sasa waigizaji wapya, kwa sababu wapo wanaodai sasa hivi ma directors wanachukua hawa watu maarufu, hata kama mtu hana kipaji anamchukua anamuweka kwa sababu huyu tayari ana followers milioni 1, anamuweka, tunaenda naye kwa sababu atafuatiliwa tu. Wewe unatumia vigezo gani? Kwa sababu wengi ambao unakuja unaweka pale, tunaona watu huko mtandaoni, ah, huyu siku zote alikuwa wapi na vitu kama
Sasa unaona swali lako sema huyu siku zote alikuwa kwa maana mimi Lamata siangalii nini, siangalii umaarufu wake. Anaweza kawa maarufu lakini mimi nimeangalia nini? Sanaa. Kwa hiyo mimi siangalii umaarufu kwenye kazi. Cha kwanza unaweza kuwa maarufu, ujue maarufu inakusaidia tu wewe kama, kwa sababu mwisho wa siku ni biashara, si ndio? Umaarufu unasaidia tu kama kumweka mtu pale, kwa sababu huyu tunafahamu inakuwa sio gumu mtu kumwangalia, lakini ndani yake huyo mtu maarufu ana nini? Mimi hamna kasi utaikuta kwenye Jua Kali wewe ukaiona mbovu, haipo. Na ukiona nimeweka hata kwa bahati mbaya, ujue ndani ya wiki moja hiyo kasi utaiona. Yaani kama imetokea, lakini kama haijatokea, lakini kama ikitokea, sasa unajua kubato tena. Lakini kila nikiweka mtu watu wanauliza, hivi Lamata ulimwazaje? Ulimkiaje? Mimi kwenye macho ya kawaida naona. Kwa hiyo mimi siwezi kuweka mtu yoyote ambaye hajui kuigiza.
Queen Masanja, ilikuwaje ukaona kipaji chake? Ilikuwa tangu miaka ya nyuma ama sasa hivi ambapo watu wengi wameanza kumfuatilia?
Hapana, mimi nimeona mwaka juzi kuangukia mwaka jana mwanzoni ndio nilimuona kwenye hiyo tu anapotangaza nguo na nini, nilimuona hapa. Basi nilivyomuona hapa tena, kuna siku nikaona kuna clip nikaiona pia kama aliigiza somewhere kwingine kidogo. Nikamuona aliigiza kidogo, lakini kama tu huyu kama ana kitu, lakini sijui, ngoja niangalie. Lakini nikaja nikakutana naye, nikamwangalia, nikaongea naye, nikamwambia wewe nikikutengeneza una kitu. Kwa hiyo naye akasema mimi niko tayari, napenda, unakipenda cha mimi ujue cha kwanza nakuuliza mtu unakipenda hichi kitu, sio uende tu kaigize. Akaniambia nakipenda. Nikamfua, ndio hiyo pale unamuona.
Kwa upande wa Abdul pia, sababu na yeye
Sasa ni kuona kabisa atakiwa anaigiza. Yaani yule mimi nina kama nilivyokuambia nilikuwa namuona tu kwenye interview, sijui anavyoongea kuhusu mambo ya wanawake, unajua anaongea gapi kwenye TikTok, sijui mitandao. Mimi nafuatilia vitu vyote hivyo kwa sababu kama mwandishi, kama producer lazima upite kokote ili ujue unataka nini, unatafuta nini. Basi nikamuona, nikamweka mezani, nikamwambia utaweza kufanya hivi, nitaweza. Kia kwanza akajaribu, tukamrekebisha, ya pili tukamrekebisha, ya tatu ile pale unamuona.
Mimi Lamata nina imani kwamba DM yako ama zako zitakuwa zimejaa sana zile Lamata, mimi najua kuigiza, naomba unichukue.
Sio DM tu, hata simu hapa, yani sipoweka silent hapo yenyewe tumekaa tungekesha.
Watu wanapiga tu wanaomba hizo na
Sasa hiyo nafasi zipo, lakini haiwezi kuwa hivyo kirahisi kwa sababu watu hivyo wanahitaji. Ndio maana huwa anafanyisha interview. Unakuta kwa mwaka labda mara moja naweza nikawaita watu wakasanyika leaders, nikafanya interview. Wale watu wanaweka namba zao za simu. Ikitokea kazi inaenda kwenye naangalia na wapa kazi.
Ili mtu aweze kufanya kazi na Lamata anatakiwa awe vipi? Okay.
Mimi nafikiri tu ni uwezo wake. Ambao mimi pia nikiona uwezo wake, kama nina uwezo wa kutengeneza zaidi basi anakuwa zaidi. Okay, lakini sasa kama mtu ana uwezo afu nikamwangalia mimi nikashindwa jinsi ya kumsaidia. Unajua, yaani hizi sanaa zina vitu vingi. Unaweza kuona kama na kitu Lakini ukafanya kisiwe sahihi.
Sio sahihi. Okay. Producers wa kike wachache. Huo ni ukweli kabisa. Unahisi nini changamoto?
Uoga. Manake tuna ile hali ya uoga, uoga tu sio hivi hivi na watu kukatisha tamaa. Lakini mimi kama Lamata, kama sasa hivi nimeanza kupambana for kuintroduce ma producer wengine wa kike na mtawaona na wapo wameshaanza kufanya kazi ndogo ndogo ambao nawatengeneza. Yaani kupitia mimi nitawatengeneza ma producer wa kike wengi sana watakuwepo. Kwa sababu na mimi nilipopambana mpaka hapa nilipofika, sasa ilikuwa ni akili yangu mimi imenisaidia. Je, yule mwenzangu ana akili kama yangu? Yule msichana mwingine ana akili kama yangu? Tutapita tofauti, yes. Kwa hiyo mimi najitahidi nicho kibahatisha kukipata niwatengeneze na wengine wengi.
Lamata Village imekuwa kitofauti sana. Utakuta leo Lamata anachoma nyama pale, Lisa sijui anafanya fanya vitu gani, huyu anafanya hivi, Lamata anacheza mziki. Unahisi hicho ndio chanzo cha nyie kuwa na umoja? Mnaonekana kama ni watu ambao mpo familia sana. Nini kinafanya muwe hivi?
Sisi tuna kauli mbiu yetu inasema life is too short, enjoying as you can. Hilo ndo neno letu la Lamata Village kwanza. Tunalo liko mbele pale umekaa. Hilo neno unaweza ukaliona la kawaida ukaona ni la entertainment, ukaona kama ni la starehe, lakini sio. Kweli maisha ni mafupi. Yaani hapa tusidanganyane, lazima ufe na mimi lazima nife, there is no way out. Umenielewa? Sisi tunafanya sana kazi sana, hatulali. Yaani ukituona sisi tunashoot mchana, tunashoot usiku, tunashoot. Lakini kwenye hizi kazi tunazofanya mwisho wa siku ni nini? Tunatakiwa kuishi. Pale kwenye kuishi ndio unaona mambo hayo kama unavyosema wewe. Wanafanya starehe, wanafanya kula nyama ni mara nyama nyama. Tunakunywa kweli, tunafanya kila kitu tunachokijua wewe, tunafanya vizuri tu bila wasiwasi, lakini kwa heshima na adabu. Umenielewa? Tuna apply tu wenyewe kwa sababu tunafanya kazi. Na hiyo kama ulivyosema imetuunganisha sisi kuongeza upendo kwenye familia. Mimi kama kiongozi wa familia ya Lamata Village na wish muda wote tu tunapiga story, tunakwenda mimi ninavyoongea na wote tunawajua zaidi. Namjua msanii zaidi, najua shida yake zaidi. Naona ukuta hata unafanya kazi upate shida. Watu wote wasanii wote uko nao karibu, crew nzima uko nao karibu kwa sababu mnavyo enjoy mnakula nyama pamoja, amekuja kidogo kaja kuongea na wewe. Direct atajielezea ukweli wake wa ndani wa moyo wake, unamsikiza okay, huyu kesho inabidi nimsaidie hichi kitu ndio kinachomsumbuaga. Kwa hiyo ndio maana yani ni lazima ukiwa kama boss ni lazima uwaentertain watu wako, mimi nakwambia.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku kisha kwa hivi muda wote tu mkipa shoot shoot action cut umeondoka. Hey, what does that mean? I logi.
Inasemekana Lamata anapenda kulia. Yaani watu wengi unakuta hata waigizaji wa Lamata yupo very emotional. Lakini pia wewe na Kajala tunaona ni marafiki. Labda utuambie urafiki wako na Kajala, wengi wanauona tu pengine hawafahamu, ulianzia wapi?
Kwanza hiyo kwenye kulia kwanza.
Kwenye kulia, Lamata ni mtu anayependa kulia. Pengine unatumia kulia kama njia ya kuonyesha hisia zako ama ni kwa nini unapenda kulia na watu wengi wakuongelee?
Amnavika, sio kama napenda kulia. Kila mtu ana hisia zake unajua. Mimi hata nikifanya nalia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kama nikikasirika ili mimi nisiongee kitu kibaya, nisikuongeleshe vibaya. Mimi nikilia nimemaliza. Yaani nimeshatoa kile kilichokuwa ndani yangu, uchungu wangu umeisha. Nikwambie kitu tena ni bora mimi naelia kuliko yule mtu anaweka vitu. Ndio maana watu wanakufa ma pressure. Mimi na mwili uko mimi sina ma pressure. Hayo ma pressure yanakuja yanajaa kwa sababu mtu unaweka makorokoro kichwani, yaani unaweka, mimi siweki vitu, wananijua wasanii wangu. Na najua nimenyoka, mtu atakikosea akija kazini kwanza anakaa kule anajua nitaropoka mbele ya watu, ndio nilivyo. Kwa hiyo mimi napenda kumaliza vitu hapo hapo, sikai na kitu. Na nakwambia hii uishi muda mrefu. Toa vitu.
Kwa wiki Lamata unalia mara
Ah, sili, yani sio hivyo unavyosema nalia, no, yani inatokea ni mara chache sana. So umeona nalia hivyo. Ila Kajala ni marafiki mpaka leo tupo na enjoy. Yeah.
Mlianzia wapi? Wengi wanaona juu juu tu. Yaani mlianzia wapi? Wengi wanatamani, unajua urafiki wenu ni urafiki ambao si urafiki, ni undugu tena.
Sisi urafiki tumeanza kuanzia nafikiri 2014. Kama sikosei, kwa sababu Kajala alipotoka jela tu pale sasa sio kwa 2014 kama topsi hapo katikati sikumbuki, lakini kati ya miaka miwili. Basi ilitokea tunajua tu ni bahati. Kwa sababu alikuwa ni msanii na mimi nilikuwa kama production manager tu, tukakutana kwenye hizi kazi. Pia Wopa aliniunganisha, pia alikuwa rafiki yangu. Basi walikuta mimi na Kajala tumebondi tu, yani tukabonde ndio tukawa washikaji mpaka leo.
Kajala hapendi kitu gani? Kikitokea atakwambia.
Hapendi uchafu.
Okay.
Ni msafi chochote, yani katika wanawake wasafi ambao mimi nimewahi kuwa nao marafiki zangu ni Kajala.
Okay.
Best best ever. Yani best, ushasikia best best ever. Mimi wanawake wote ninaokutana nao mimi kwenye maisha yangu niliokutana nao wote, sijawahi kukutana na msichana kama yule mpaka leo. Namtafuta mwenzake sijampata.
Sawa. Okay. Tumalize. Unadhani Showmax inaenda kuleta mapinduzi gani katika upande huo wa filamu?
Yeah, Showmax ni platform ambayo inakuza zaidi vipaji vya wasanii kwa sababu unajua sisi tulikuwa tupo local, lakini sasa Showmax ni international. Maana yake mtu ukifanya vizuri, yoyote msanii atakayefanya vizuri, maana yake anaenda kukua kwa international. Leo na kesho utaona wakina Lisa wanaenda sijui nchi gani kushoot, nchi gani kushoot. Kwa hiyo ni platform kubwa sana.
Pia kiuchumi hata sisi pia umeelewa, inakuza kwa sababu watu watapata ajira wengi na kufanya kazi nyingi zaidi. Ya, naweza kusema hivyo.
Asante.